Poa.
Naona mbio mbio, umeshapata tiketi au bado?
Tiketi ninayo.
Imechukua muda gani mpaka kuweza kuipata, sababu kulikuwa na changamoto kwamba kuna tatizo ya upatikanaji wake?
Mimi natoka Kenya na mshikaji wangu Luck 56 ndiye amesimamia kila kitu kuanzia jezi mpaka tiketi yangu.
We ni Mkenya ama ni raia wa Tanzania ambaye unaishi Kenya?
Kenya kabisa.
Okay, tunafahamu Kenya pia mna ligi zenu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia mna timu kubwa. Kwa nini Simba?
Naipenda Simba tuseme. Yeah, tena sana. Naipenda Simba tena sana.
Okay, siku ya leo ni kitu gani ambacho unakitegemea mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe?
Yaani nategemea tushinde kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuja kuangalia Simba live. Nimekuwa nikifuatilia kwenye TV lakini leo imekuwa live. So natamani tushinde sana. Unajua nimetoka mbali eh? Nategemea ushindi.
Okay, klabu ya Simba kwenu huko Kenya ina ukubwa kiasi gani ukilinganisha na huku Tanzania, kwamba Kenya pia kuna mashabiki wengi?
Yaani kitu ambacho naweza kusema, Watanzania watu wanapenda sana mpira. Wanapenda sana mpira tena sana. Ukiangalia ni idadi kubwa sana ipo hapa. Watu wameacha kazi zao, watu wana familia zao wameacha. So naweza kusema yani kuna kitu najifunza, wanapenda sana mpira.
Unavyoona umati wa watu, ni kitu gani ambacho kinakujia? Mnaenda kupata ushindi ama mnaenda kufungwa na mnaziweka jezi kwenye begi na mnarudi nyumbani na aibu?
No, hakuna mtu anasemaga anakubali kushindwa. Tunataka tushinde, that's all.
Na siku ya ngapi leo huko Tanzania?
Siku yangu ya pili.
Okay, na lengo kubwa lililokuleta hapa ni kwa ajili ya Simba.
Kuangalia mpira, ya, kuangalia mpira.
Ni mchezaji gani ambaye unaona kwamba dakika 45 za mwanzo acheze na asiweze kukosa?
Yaani sitaki kusema sababu wote nawakubali.
Okay, shukrani sana. Bana, ni kitu gani ambacho siku ya leo unakitegemea dhidi ya TP Mazembe?
Ushindi tu.
Na watu wanasema kwamba leo mnaweza mkachezea magoli na hizi jezi zenu sasa mkaziweka kwenye mikoba mkaondoka bila jezi kwenda nyumbani.
Wapi, Simba nguvu moja, lazima tushinde.
Okay, umati wa watu jinsi unavyouona ni kitu gani ambacho kinakujia haraka haraka kichwani?
Kuwa kuna ushirikiano kama unavyoona hivi, watu wamependeza, wamevaa.
Watu wanasema kwamba Simba Day imepoa tofauti na wananchi kwa sababu mhamasishaji wenu Haji Manara amewakimbia saizi huko upande wa pili. Hii unalizungumziaje?
Yeah, sasa haitutishi kama unavyoona hivi watu wamejaa, haitutishi sisi. Na hii itajenga historia ya pekee ya Simba Day ya leo.
Okay, na dakika 45 za kwanza ungependa kumuona mchezaji gani ambaye hakosi uwanjani?
Mimi nataka wote wawepo.
Leo vipi, umekuja na ubavu wako ama umekuja peke yako?
Mimi kama mimi, kama unavyoona.
Mama, na umetika nani vile? Na uko single, si ndio? Na unaonaje siku ya leo, siku ya Simba Day, kama utakuwa uko single ukapata mwenza wako?
Ikiwezekana.
Jamani, dada yuko single au sio?
Haya.
Shukrani.
Kwanza na imani na timu yangu kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu, na pia tunamwamini kocha wetu, tunaamini wachezaji wetu na tunaamini usajili tutaufanya. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni ushindi na tutashinda vile vile.
Okay, maneno kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa yakizungumziwa kwamba na nyie leo siku ya Simba Day mtatia aibu kama watani wenu wa jadi walivyofanya.
Hatunaga show mbovu mbovu, hatunaga mbaya mbaya. Wasikilizie leo Simba Day mitandaoni, kwenye ma TV wataangalia kama tutatia aibu.
Okay.
Asante.
Haya. Gudi.
Nipo good.
Naona shangwe kama lote siku ya leo.
Kama lote, yani sisi ndo Simba, sisi ndo washabiki wa Simba, tunaipenda Simba. Yani mimi kama mimi, semeni napenda sana Simba. Tuliwa Manara, sio Manara kama Yanga huko anasema yeye anajiweza, si hatuwezi, sisi ndo tushajikubali, sisi ndo tunapenda simu ya makorokoro, simu hii timu hii inakuwa sio vunja bei, humu uko mo hivyo yani tunaipenda.
Anasema jezi na matangazo mengi.
Na makorokoro, wapi makorokoro? Iko wapi makorokoro? Makorokoro ndo tunapenda hivi hivi yani. Yani tunaipenda jezi yetu. Yani hata kitaka yote aike familia yake mo, sisi tunapenda hivyo hivyo yani.
Tiketi shakata.
Mimi tiketi nayo nasubiri tu kuingia kule. Hii hapa hii sanitizer hii da corona hii. Da corona. Hii da corona sanitizer hii usiangalie shemeji. Wewe huyo Manara usichanganye, si ndo jezi yetu ishaipenda wenyewe.
Ni kitu gani ambacho nakitegemea siku ya leo dhidi ya TP Mazembe?
Yaani leo lazima huku ndani huku beni magoli kama yote yani. Sisi ndo mabingwa wa nchi, hatuye kufeli hata siku moja.
Na tiketi tayari ushapata ama bado?
Tiketi mimi nayo nimekata toka tarehe 3.
Okay, kuna mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi kwamba leo mnaweza mkachezea goli na mkarudi nyumbani hamjavaa jezi. Hili wewe unalisemeje?
Sisi sio utopolo, sisi ni Simba. Tumebeba ubingwa mara 4. Hatujawahi kufeli. Kwa hiyo hata ubingwa sasa hivi tunaendelea sisi.
Hao Yanga situsumbua leo topolo hawajezi yani kwa ujumla.
Okay, ni wachezaji gani kutoka Simba ambao unatamani wawe waingie dakika 45 zile za mwanzo wasikose kikosi cha kwanza?
Aingie Kapombe, Wawa na niliu bebi wangu kaondoka yule Miquissone, yule alikuwa bebi wangu, yule alikuwa bebi wangu kabisa, nilikuwa nampenda sana. Bebi kama bebi Miquissone. Sasa akiingia Morrison yule, najua tu anawakela Yanga, lazima awakele yani. Akiwakela pale Yanga, yani Yanga kwa ujumla sio hatuwezi. Wamekuja wenyewe nyumbani wamepigwa, alafu wanajiita wananchi. Si ndio Simba bada.
Ndeza.
Njoo, njoo.
Njoo baby, baby njoo baby, baby njoo wapi tena? Ya, kama unavyoona na hawa ni mashabiki wa Simba kindakindaki.
I love Simba. I love Simba my brother. This is Simba.
Inakuwaje unatumia msemo wa Haji Manara this is Simba?
Niambie.
Inakuwaje huoni kama unafezesha uzi mwekundu?
Sijatumia mfumo wa Haji Manara. Alafu Haji Manara hajaleta viswahili wala hajatengeneza msemo wowote. Misemo yoyote ipo tu kwenye vitabu, kwenye maandiko, watu wanatoa, wanavumbua na kila kitu. Yeye alisema kwamba ndio kinara wa kuleta slogani. Mpaka dakika hii kaleta slogani ngapi na zote zimebuma.
Na watu wanasema kwamba Simba Day ya leo imepwaya kwa sababu Haji Manara ameondoka na mashabiki. Unalipi la kuambia?
Huo ni mtazamo wa yeye ambaye saizi yuko mafichoni, hajui kinachoendelea hapa Mkapa Stadium Wekelu Paso. Naomba nimhakikishie mshabiki yoyote aliyopo popote alipo, hapa hatari, hapa ni mbinge mbinge, pa kukanyaga hapaonekani mzee. Utaratibu umewekwa tofauti na miaka yote, ni kwamba siku zote mashabiki ilikuwa tunakuja kiolela, lakini leo utaratibu wa kuingia viwanjani umekaa vizuri mpaka dakika hii, hamna vurugu yoyote, magari yamepangwa pembezoni kabisa mwa ile barabara ya Mandela. Kwa hiyo karibuni sana, kila mmoja hapa anapata nafasi yake stahiki. VIP wana geti lao, sisi wa mapapa tuna geti letu vile vile. Karibuni.
Na watu wanakuambia kwamba kikosi cha TP Mazembe ni kikosi kikubwa ambacho pengine nyinyi hamwezi kufua dafu. Kikosi chenu mnaona kwamba kinaweza kufua dafu mbele ya TP Mazembe na mkapata ushindi?
Swali zuri ndugu mtangazaji, iko hivi. Unapotaka kuamini kabisa kwamba umemachua, umekuwa ni mtu mkubwa, lazima ukajifundishe kutoka kwa wakubwa ambao unaamini wamekupiga hatua. So huwezi kuendelea kila siku ukajiaminisha kwamba ni mkubwa, unacheza na timu za viwango vya kawaida. Ndio maana nimeleta bingwa wa Afrika ili niweze kuona kipimo sahihi cha kwenda kukompiti kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hii ndio Simba.
Na watu wanasema kwamba leo mnaweza mkachezea mbili na mkarudi nyumbani hizi jezi mkaziweka kwenye vibegi, na ndio maana mmekuja na vibegi kabisa.
Blaza, hebu angalia ninavyojiamini. Sina begi yoyote, sina koti kwamba labda baada ya matokeo nitakimbia matokeo, never.
Hebu wapigie
Naipenda Simba yangu, naikubali Simba, na ndio maana unaona chata hapa, naipenda Simba milele. Wewe mwenyewe unaona, nadhani unaona, naipenda Simba.
hebu piga vuvuzela kabisa watu wakuone. Bana, shukran sana, shukran sana.